Hivi kitokea brother, hapa tuongee kisili sasa, tusikie kidogo. Hivi kitokea umepewa milioni 100 cash, uachane na shemeji, inawezekana?
Kwa nini achana naye? Yaani kwa nini mtu ananiambia nichukue milioni achana naye? Mtu anaweza kufanya watu wa namna hapo?
Ikitokea.
Watu wa namna hapo?
Ikitokea.
Unanishaurije? Anangeshauri nichukue, huyo ananishauri nichukue.
Wewe.
Niamini.
Sasa uchukue ili mwisho wa siku tena mje mrudi huko mzunguke nyuma.
Ni family business. Tunafanya kama family business. Tunafanya business. Hela
Hapo huko mna display kama sisi tumeachana bwana. Alafu
kwa hela nachukua, siachi. Sikudanganyi, nachukua kabisa hela. Yaani jua linawaka hivi nachukua hela. Mchana.
kwa upande wako Kendi?
Hey, nachukua sasa, kwa nini nisichukue? Hey, it's a business.
Sawa, of course bado tunaendelea nao, so vingi utavifahamu kama unatamani kufahamu, bado tuko nao hapa ili uweze kufahamu kwa kina zaidi, si ndio? So mimi natamania kufahamu pia kutoka kwako. Hivi ni chakula gani shemeji akipika wewe mwenyewe unasema kweli hapa mimi nilichukua chuma, yaani hapa mimi sikuchukua bati? Kwa sababu mimi nimeuliza hivi, wengi tunaamini tamaduni zetu za Kiafrika, ukitaka kuoa mwanamke kwanza jikoni awe vizuri, masuala fulani vya usafi, pika, unajua unaweza ukaleta pale nyumbani wageni afu akaja kukoropisha, kuja kutengeneza vitu ambavyo sivyo, ikaja ikawa mambo mengine.
But me I prefer usafi first. Mimi na prefer usafi kwanza. Yes. Sababu mimi sio msafi sana lakini sipendi kukaa sehemu chafu. Kwa maana yake ni kwamba mimi ni rahisi kukuta nyumba chafu hata kama nimekaa mwenyewe. Unajua mimi naweza kukaa mwenyewe nyumbani nyumba ikachafu lawama mtu mwingine. Nyumba chafu na nyumbani nakaa mimi lakini namtukana mtu mwingine. Unajua niko hivyo kwa lakini siwezi nikakosa chakula nyumbani nikamlaumu mtu mwingine. Nitajilaumu mwenyewe. Kwa hiyo mimi na prefer sana usafi. Ndio kitu pia Kendi anakiweza sana. Kupika ni namba ni best, yani ni best lakini Kendi akinipikia mimi napenda ugali na dagaa. Ndio favorite food. Lakini Kendi akinipikia ndizi anatisha sana. Anatisha sana.
So pia kuna video moja fulani hivi ili trendi, it's just not like kama ili trendi, ni video ambayo pia ilikuwa inaonyesha unampokea shemeji hapa, kuna mahali anashuka ukampokea, lakini kuna mwamba pale kwenye comment akaja akatia wala angalau shemeji yetu amepata mimba. Hivi ni kweli?
Mimba haijifichi. Yes, haijifichi. Haijawahi kujificha. So kama ipo mtaiona kama mlivyoiona. Yes. Ila watu wasishibe jamani, pilau ya kuku.
Okay, sawa.
Yes, kama ipo basi tutakutana Novemba. Yeah.
Tutakutana Novemba, kwa hapo mimi najiandaa zangu na kama ipo tutakutana na okay.
Kama hivi. Kama hakuna.
Kivyovyote vile mimi inabidi nijiandae tu kwa hizi 500 500 hizi za anko nataka juice. Sawa.